Accusing the police of unnecessary use of brutality to implement the current curfew. The man says was clobbered yesterday night. Our reporter Joanne Latin joins us live with details of that story. Joanne Latin, good morning. Kindly give us an in-depth explanation of what happened.
Well, a very good morning to you, Brenda. It's not a very good morning for this man here in Nakuru after he was clobbered yesterday, allegedly by the police. We understand that he was heading home from his shop. He is a mechanic, and when he got near his home, the police were waiting for him, and that's when clobbering started. And yesterday we spoke to the regional commander, Marcus Ochola, who was telling us that some policemen were interdicted, those who were recorded on video beating people when the curfew started were actually interdicted, and they are awaiting investigations, and when the investigations are done, they might actually be sent home. And the situation is quite dire here in Nakuru County. Remember, there were so many videos of police officers beating up people when the curfew started early, when the president announced the curfew. Remember, the president also spoke about the curfew. He said that he apologized to Kenyans, saying that there was a lot of force, but promised that actually the force would subside as time goes by. But well, the situation is back again. Yesterday night, this man was actually allegedly clobbered by the police. But to give us a clearer picture, I'm going to speak to him right now so that he can show the people of Kenya and show you what exactly happened. Thank you, sir, for joining us. Unaitwa nani na utueleze kuhusiana na nini ilifanyika jana?
Naitwa Mathew Mathea. Mimi mnamo jana nikitoka kazini saa 1:30 nikiwa karibu kufika nyumbani, nilipatana na askari wakiwa na Land Cruiser, nikiwa natoka na gari yangu, wakanisukumililia kando, nikaenda kando. After kwenda kando, wakafungua mlango, wakatoka hapo, wakaanza kunipiga mavita, kunipiga, wakanipiga, nadhani wakanipiga mpaka wakanipasua hapa, na nadhani alinigonga na bunduki hapo ndio alinipasua. So aliniumiza sana sana.
Na baada ya labda kuumizwa ulifanya nini?
Baada ya kunipiga, juu alinipiga nikaanguka, nikitorokaga, nikienda nikaingia kwa ploti ingine. So ndio nilienda hapo nikapata wamama wa ploti hapo, ndio walinisaidia wakapigia, ndio nilikuwa natoka damu sana, wakanipigia OCS wakaptembwa, akakuja na gari, alikuja kanipeleka hospitali juu singeweza kutembea, ningepatana na wengine tena wangeniumiza zaidi.
Ulipofika hospitalini nini kilifanyika?
Nilipofika hospitalini nilienda wakaniweka hapo medical, nikapatana na madaktari, nikachukua hizi makadi zangu, nikaambiwa lazima nipigwe picha, nikapigwa picha ya kichwa, nikaenda alafu nikashonwa kichwa, nikaelekea nyumbani. Yes.
Unaweza kuonyesha wananchi labda hizo picha unapoelezea zaidi?
Niko nazo hapa yenye nilipigwa picha hii ya kichwa na kujua niniumiza sana hii ya kichwa, kichwa ndio walinipasua, ndizo hizi.
Daktari alipotoka na kuona hizi picha alikuambia nini?
Alistuka sana akasema na askari wajaruhusiwa kupiga raia hivi wenye wanapiga. Juu hata kuna mwenzangu tu alikuja hapo akiwa amevunjwa mkono na mguu, alikuwa na uchungu mwingi, so si mimi peke yangu tulikuwa tupigwa peke yangu. Yeah.
Ombi lako kwa serikali?
Mi ombi langu ni kwa president akanye maaskari kupiga watu hivi juu hata ni kuua wanaua juu. Kama mimi sasa sitaweza kwenda kazi na mimi niko na watoto wadogo, so lazima sasa nirudi nyumba ndio niweze, na mimi ndio tegemeo kwa nyumba yangu. Yeah.
Iwapo wale ambao unadai walikupiga mapolisi wale watashikwa, utataka wafanywe nini?
Mimi ningezaomba wachukuliwe hatua za kabisa because wanaumiza watu sana. Yeah.
Asante sana. Well, Brenda, that is the situation here in Nakuru County. We'll continue to keep you updated as this event unfolds. We'll be speaking to the police later on, those in charge, so that they can tell us exactly how the situation is. Back to you in studio, Brenda.
Joanne Latin, thank you so much for that interview. Now, the Council of Governors